Muungano wa Azimio umeapa kuendeleza kalenda ya maandamano ya amani taifa nzima kama ulivyokuwa umeratibiwa hapo awali. Katika kikao cha Jumatatu, kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi amekiri kuwa hakuna mtu yeyote nchini ambaye ana mamlaka ya kusitisha au kukomesha maandamano yanayopangwa na mtu au kikosi cha watu nchini. Wandayi alisema kuwa licha ya kupokea vitisho vikali kutoka kwa viongozi wa serikali wakiwemo Rais William Ruto, Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki na Naibu Rais Rigathi Gachagua, maandamano yao ya siku 3 yangali yapo.
First and foremost, that we are here to confirm that the peaceful protests are planned for Wednesday, Thursday, and Friday this week are on.
Azimio walisema kuwa mpango wa ukusanyaji wa saini za kutosha kuibandua serikali ya Kenya Kwanza mamlakani ungali unaendelea, ambapo viongozi hao walitoa taarifa wakisema kuwa pia hilo wanalifanya kulingana na kipengele cha kwanza cha katiba ambacho kinasema kuwa uongozi na mamlaka ya taifa ni kulingana na wananchi na hivyo uongozi ni wa wananchi.
That should worry Kenyans. A regime in denial and deep slumber is a very dangerous regime.
Haya yanajiri wakati ambapo Rais William Ruto aliapa kuwa hataruhusu maandamano tena nchini, ambapo alisema kuwa maandamano yanayopangwa na viongozi wa upinzani yanalenga kuyavuruga maendeleo ya taifa na hivyo hataruhusu yafanyike.